Habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba KAJALA ameweza kumwambia HARMONIZE kwamba hamuokoe kabla hajawa malaya. Unajua ni wimbo ambao ni aliweza kutoa Marioo pamoja na Rayvanny miaka miwili iliyopita, ambapo tunaona sasa hivi ni kama KAJALA ameweza kurudia tena na akimpa taarifa mpenzi wake HARMONIZE kwamba amuokoe kabla hajawa malaya. Ni maneno ambayo kiukweli ni magumu kuyatamka, lakini ndio hicho alichokizungumza KAJALA kwamba mpenzi wake amuokoe kabla hajawa malaya. Unaona, hayo ni maneno ya KAJALA, ni maneno mazito, lakini aliweza kuyaweka kuyaongea akiwa katika Instagram yake. Sasa naomba niwape credit Banza Media TV. Hii ni ambapo tunaona kupitia chanzo cha habari cha Banza Media wanasema KAJALA amewasha moto kwenye mtandao wa kijamii baada ya kuposti video akiimba wimbo wa msanii Marioo uitwao Nisamehe akiwa sambamba na Rayvanny, wimbo ulitoka miaka miwili iliyopita, lakini ujumbe wake wa kuomba msamaha umeibua hisia kali, ambapo yeye mwenyewe KAJALA anasema kwamba aweze kumsamehe, yani anaomba msamaha kwa HARMONIZE kwamba amsamehe kwa yale yote ambayo pengine yameweza kuhappen huko nyuma. Lakini sasa baada ya kuomba msamaha watu wakaja chini na kumwambia bwana, KAJALA mwana amesema kwamba amuokoe. Sasa ni kitu ambacho kiukweli kinaonekana kuacha wengi midomo wazi. Kwa nini atumie lugha hiyo katika kufikisha ujumbe? Pengine angeweza tu kuongea tu kawaida na pengine angeweza kusikilizwa na akaweza kueleweka kwa kile ambacho anataka kukifikisha kwa jamii kwa namna moja ama nyingine. Lakini ni ujumbe tosha, kwa sababu unajua kuna wakati mwingine unaweza kumwacha aliyekuwa mpenzi wako afu mwisho wa siku akapoteana kwenye ramani na akawa anatembea na huyu na yule na yule, kitu ambacho kinatokea hasa kwa wengi ambao wanapitia katika mahusiano ambayo kiukweli ina changamoto kama ilivyo kwa KAJALA, ambapo tunaona kwa KAJALA pamoja na HARMONIZE waliachana kwa muda mrefu kidogo, lakini baada ya kurudiana tunaona mambo ni bulbul na kila kitu kinaonekana kuwa safi, na pengine labda KAJALA alikuwa anaomba huo msamaha kwa sababu haoni mtu mwingine ambaye angeweza kuziba nafasi ya HARMONIZE. Dondosha maoni yako, una lipi la kuzungumza? Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.